Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi ni Thomas Kambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na Rechopia pamoja na Mama Junior hapo Ray Kimodo, au sio? Ifahamike kuwa taarifa zilizopo ni za Rechopia kujitupa au kwenda au kuhamisha makao yake Mamtoni USA, na leo tutakwenda kuishi naye pamoja na jirani hapa, au sio? Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Endeleaje?
Sijambo.
Harakati vipi, familia nasemaje?
Fresh tu. Familia iko poa.
Au sio?
Mm.
Yeah, inakuwaje?
Salama, niko fresh.
Uko poa? Leo Rechopia amepoa sana,
Amna, kawaida yangu tu.
au sio?
Mm.
Lakini sio kawaida.
Sio kawaida?
Yeah.
Ah, kawaida yangu tu.
Unataka kuacha vijana wa hovyo sana.
Nataka kuacha vijana maovyo sana.
Au sio? Yeah, kambi yetu hii.
Yeah. Kambi yetu na vijana maovyo sana. Ni hatari sana.
Yeah.
Mm.
Vipi watoto wanaendeleaje?
Wako fresh.
Au sio?
Yeah.
Vipi, tungependa kujua kuwa mtaenda ngapi kule kwenye nchi ya tatu, I mean USA, Marekani.
Tunaenda familia ya watu 6.
Watu sita, akiwa baba na mama.
Mm. Ya baba na mama na watoto wangu watatu na mimi wanne.
Au sio? Kwa tungependa kuelewa kwanza mtafikia sehemu gani?
Hamna, sijajua state.
Just yeah.
Mm.
Labda turudi nyuma kidogo. Ulipokeaje taarifa ya kuwa umetoka au umebandikwa?
Ah, mimi nilikuwa naona tu ni utani. Maana mimi naanza kupigiwa simu. Simu nikaingia mtandaoni, nikaona kabisa watu wengi wamenitesti, umetoka, umetoka. Yaani nikaona kama utani tu. Maana nilikuwa nimeshakata, unajua ile kukata tamaa ya. Kwa hiyo kweli nilipokuja kuamini naona jina langu, yaani mpaka nilipoona jina nilikuwa siamini amini.
Au sio?
Ya, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda zinaenda, nikaamini ya ndio hivyo nimetoka. Na mpaka nitakapopanda gari ndio nitaamini kweli hivi ndio nimeenda sasa.
Au sio?
Na nikifika ndio naamini sasa nimefika Marekani.
Au sio? Yeah. Kwanza taarifa iliyokufikia ulikuwa mazingira gani?
Mimi ilikuwa ni mida saa 10, nilikuwa nipo nyumbani tu nimetulia. Nilikuwa nipo zangu nyumbani nimetulia, nimeweka simu chaji, nimeweka simu chaji.
Hauna hili wala lile.
Kwa hiyo ikafika muda nimesikia uvivu sana, nikataka sasa nikachukue simu. Naenda kuchukua simu nikakuta mimi call karibia kama 20 na zaidi hivi. Ah, nikasema hizi miss call za nini? Alafu nikakuta na SMS nyingi kama ziko 7 hivi, umetoka umetoka kila mtu. Yaani kwa namba nyingi umetoka umetoka. Nikaamua sasa niingie WhatsApp. WhatsApp ndo nikaenda kuangalia kwenye ile nani ya mabango kule kwenye ile group letu, nikaangalia kule nikajiona kweli nipo.
Upo.
Yeah.
Yeah. Labda baada ya kujiona ni hatua gani ulichukua?
Yaani nilifurahi sana, nilifurahi, yani sikuamini mpaka nililia, yani sikuamini kabisa.
Ulilia.
Nililia sikuamini.
Asi.
Yeah.
Yeah, labda tungependa kuelewa Rechopia baada ya kutoka, baada ya kilio, ni kitu gani ambacho ulifikiria cha kwanza ambacho labda utakimisi sana, utakiacha hapa lakini utakuwa unakimisi sana?
Hapa hamna kitu chochote kile ambacho nitakimisi.
Hamna chochote.
Hamna chochote ila nitamisi. Unajua hizi interview zetu, hizi TV zetu, hizi ma interview wale unakuta huyu na huyu magomvi, huyu na huyu amefanya hivi.
Yeah.
Ya zile ndo maana wagana kama za kina nani, akina Davoro, akina
Okay. Oh, Davoro.
na nani yule, ndo nani yule mwingine, Andre Friend Boy.
Yeah.
Zile za wale waga zinanipa raha sana, ndo ambazo utakuwa na miss. Kaambia tu Mungu wangu, hivi vitu kama na hivi.
Asia.
Mm.
Lakini siku ya kusindikiza tutegemee kuwa kaka yetu atakuwa kwenye msafara.
Nani?
Kaka yetu Davo.
Mungu wangu.
King Davo.
Sasa wewe kwenye msafara kwa sababu ni nani? Kama rafiki yangu akijisikia, sasa najua nimetoka. Sasa anataka mimi mke wake. Haya basi nikubali mimi mke wake, akijisikia kuja kunisindikiza nitafurahi tu kumuona. Maana sasa hivi namshikilia. Yaani sasa hivi naona ni mtu ambaye ananichekesha, anakuwa tu ni kichekesho kwangu.
Ikichekesha.
Siku nitamuona nitafurahi kumuona Davoro amekuja kunisindikiza nitafurahi sana.
Davoro baba mtoto.
Mm. Yeah! Weacha wewe koma.
Au sio?
Eti baba wa mtoto. Hapana, sio hivyo.
Yeah.
Sio hivyo.
Au sio? Labda tugeukie kwa Majunio. Yeah. Kama jirani ni vitu gani utavimisi kutoka kwake? Au kwanza turudi kidogo, kama jirani, ulipokeaje taarifa ya Recho ametoka?
Du. Yani kama jirani, taarifa nilipokea, kwanza ni kitu cha kumshukuru Mungu ukisikia mwenzako ametoka kwenda nchi ya tatu. Yeah.
Kwa hiyo taarifa tumeipokea vizuri tu na nilifurahi kusikia kuwa ametoka, unaona.
Yeah.
Yes.
Yeah, labda kuna vile vitu jirani yangu ametoka, kuna ile kitu labda kulikuwa vitu mlikuwa mnashirikiana kwa mambo mengi. So labda ni kitu gani ambacho ulifanya kupata taarifa na kuanza kufikiria da ameenda, kuna vitu fulani vitanitoka, nitavikosa kutoka kwake.
Kusema kweli hakuna, kwa sababu yani Rechopia ni mtu ambaye alikuwa busy kwao na mimi nipo busy na mambo yangu, yani tulikuwa hatuna ukaribu kivile. Yeah.
Sio. Labda kuna yale mambo ya ujirani yale, labda piga story, ucheshi ucheshi ule, mambo kama na yale kwake kwa alichopo kuviona.
Vilikuwepo kupiga stori kawaida, dakika 2, kila mtu anaenda kwenye mambo yake. Yeah.
Yeah. Yeah. Labda Rechopia, wewe kama jirani na mama Bienvenu, Mama Bienvenu au Mekombo mama?
My junior.
Mama Junior au sio, lakini watoto wake si eti. Labda ni vitu gani utavimisi tuseme, au pangoni kwake tu utavimisi ukienda mbali da unakuwa na misi vitu fulani fulani kutoka kwake.
Unajua ni vitu vingi tu vya kumisi. Maana ukija kuangalia yeye ni jirani yangu. Jirani yangu wa muda mrefu, tumezoeana. Unaona ndo kama hivyo stories. Unaona kama hicho hiyo ikiria ndo tunaita ikiria bana, mnizoee mimi si mbembe. Hiyo ikiria ambayo iko hapo. Unakuta tunajiunga hapo story sana nini kucheka.
Yeah.
Yaani vitu kama na hivyo. Mimi lazima ni misi bana. Hii ni village yangu afu tena yupo kwenye kijiji changu, tunakutana, tunapiga story, tunacheka, tunakutana mabombani mawapi. Vitu kama na hivyo. Sasa mle kule naenda kwenda kujikuta nipo kwenye nyumba yangu mimi mwenyewe, mle tu ni mimi na nyumba, mimi na kazi. Lazima nitamisi vitu vingi sana.
Okay.
Yeah.
Yeah, labda sorry turudi nyuma kidogo kwa Majuni. Labda kipindi ulisikia tetesi za Rechopia na Davoro, Chepa na Davoro. Ulizipokeaje kwanza wewe Rechopia na Davoro?
Tetesi gani sasa?
Kwa mweleweshe.
Amna, mimi sijui.
Mwambie chochote, mwambie chochote.
Lazima wewe ndo uulize. Si ndio hivyo?
Au sio?
Wewe ndo una swali uliza.
Yeah, okay.
Wewe ndio nieleweshe tetesi gani?
Kulikuwa na tetesi za Rechopia pamoja na Davoro kuhusiana kama na ujauzito fulani hivi. Au sio? Davo akidai kuwa ujauzito ni wa kwake. Sijui hizo taarifa kwako uzipokeaje mahusiano ya Rechopia na Davoro?
Kwangu mimi hizo taarifa nilizipokea yani kama kituko fulani, kwa sababu Davoro ni mtu ambaye amezoea kuropoka na ni mtu ambaye yani ni mchekeshaji, ni komedi. Kwa hiyo ye kuongea kitu kama hicho kwangu haikunistua sana, yani nilijua tu ni kituko yani.
Okay. Unajua tu ni kituko comedian fulani.
Ehe. Ya, lakini kwa Rechopia alikuwa na mind kwa sababu sio vitu vya ukweli. Walikuwa watu wakimtania mtaani ana panic yani.
Hapana ki.
Yeah.
Labda kitu kama na hicho Rechopia leo kukosana hata na majirani na watu baadhi watu wako karibu.
Niliwahi kufungisha mpaka mtu ambaye anaishi naye huyo anaishi naye. Hapa hivi hapa niliwahi kufungisha mtu kabisa.
Ule kumfungisha.
Yeah, yani na sio wewe tu, yani niliwahi kufungisha watu wengi. Maana tunajua mimi Davo nilikuwa sijamjua kiundani, sijamuelewa kiundani, sijajua kama ni mtu wa comedy, sijajua yuko vipi.
Yeah. Hujamuelewa. Yeah.
Kwa hiyo sasa kipindi alikuja kutokea, alafu tena alikuja kunikuta nipo kwenye kipindi kibaki, ilikuwa ni kipindi cha familia mbili, familia kwao na huyo aliyenipa ujauzito na familia yangu ndio vinatafutana, useme bwana umempa mtoto tu ujauzito, alafu ndio ikaja kujitokeza kiki kama na ile pale. Sasa hata mume wangu hata yule aliyenipa ujauzito alikuwa amjui, yani ajuaje kama ni comedy nini, kwa kashikilia ni serious.
Yeah.
Ya mume akawa amecancel na kuambia familia yake mimba sio ya kwangu. Alafu taarifa zikatufikia mpaka huku, ujue kule mume wako amepata taarifa na amesema mimba sio ya kwake, basi mimba itakuwa ni ya huyo ehe.
Ya Davoro.
Kwa na mimi sasa ndio nikajikuta na hata mimi kipindi kwanza mimi nilipata hiyo taarifa. Ya mimi kwangu nilishikilia tu ni kawaida, si unajua mimi ni mjamzito. Alafu kama kuna mtu muda mrefu sana hajatoka, lazima anaweza katafuta kike kupitia jina langu, kupitia ujauzito wangu ya fresh.
Yeah.
Sasa kipindi sasa mume wangu amemind na mpaka akakwamisha familia yake na kusema tu kwamba ujauzito sio wa kwake.
Yeah.
Ndio kipindi na mimi nilikuwa nasema bwana mambo kumbe hapo serious. Unaona mimi niingie kile kiserious ya ndio nilikuwa nimeingia kiserious kwanza kukemea hayo mambo nini.
Serious.
Alafu sasa kilichoniuma zaidi ndio ile tukapita ile interview. Kwa nilikuwa nimekwenda unajua kupanic.
Yeah.
Nilikuwa nimekwenda nimejam vibaya.
Umepanic.
Alafu tena mbele yangu akaja kusema tu unajua nini huyo ni wa kwangu na mtoto akizaliwa sijui tutampanga nani. Sijui alisema nani, sijui Alimasi. Ya Mungu wangu, sijaanza kulia.
Alimasi yeah.
Nikasema Mungu wangu, pepo gani hili? Mimi na huyu, yaani nilikuwa kama nimshike, kama niue, pepo gani hili? Nikasema tena ya, nikasema sasa tena huyu mwanaume wangu ndo akiona sasa hii interview, si ndo ataona ni ukweli sasa.
Ako ngenge. Yeah.
Ndo tena alivyoona ile interview na ndo akakubali, ndo akawa amekubali. Sasa kipindi sasa alipoanza sasa kusikia fununu, bwana Rachel anaanza kufungisha watu huku.
Yeah.
Rachel anaanza kufungisha watu wanne wanamlipa anakwenda kufungisha na ewa, mbona kama kwa ndo akaanza kufuatilia sasa kiundani sasa. Yeye mwanaume wangu akaanza kufuatilia kiundani, akafuatilia watu akamwambia hapana, huyo gani mchekeshaji, sema ni nini kiki tu zile nini 1 2 3, lakini kama unaamini kweli mwanamke ulifanya naye kitu kama na hicho na amekwambia ujauzito ni wa kwako, basi uamini tu ni wa kwako. Lakini useme tu kwamba Rachel kama Rachel alivyo pale atoke enda kafanye kile kitu na yule, hapana, hiyo haipo, haiwezekani.
Yeah.
Ya, ndo akawa sasa ameamini, na mambo yakawa sawa, familia mbili zikapatana, kila kitu kikawa fresh mpaka sasa hivi.
Naona yeah. Au sio? Naona Mama Junior alicheka huko.
Ya, lazima nicheke maana ule ni kituko.
Ni kituko sana.
Ya.
Au sio?
Ya.
Nakubali sana. Yeah. Bana, ifahamike ya kuwa ni utani kati yangu Rechopia na Mama Junior. Tunakumbusha zamani kuhusiana na masuala aliyokumtokea Bimdada hapa katika enzi zake za kisanaa. Labda tutarajie baada ya Rechopia kwenda USA ataendelea na kazi ya muziki au ataingia kwenye mambo mengine ya kulea familia?
Ya mimi baada ya kwenda USA, tusidanganyane ndugu zangu, mimi nitaingia kwenye mambo ya kulea familia, mambo ya muziki mimi niseme tu nimeya cancel. Ya niseme tu nimeya cancel. Sidhani kama nitafanya muziki tena Marekani. Nitaingia kwenye mambo ya familia na company, kazi za company hivyo tutapambana nazo, mambo kama hayo.
Au sio? Yeah, labda ukipata meneja kwa upande wa Marekani, labda kufanya naye kazi kitu kama na hicho kwako inaweza ikawaje?
Hapana. Sidhani.
Yeah. Yeah, labda ilikuwaje kipindi kwa hapa ulikuwa unashindwa kufanya kazi, labda watu wengi walijiuliza kuwa ni labda masuala ya management na nini, labda kwa upande wa Rechopia ilikuwaje?
Hapana. Issue ilikuwa sio management, na tena nataka kusema issue ilikuwa ni management. So unajua sisi ni wanawake. Alafu mimi niliwahi kupitia changamoto nyingi sana katika kuimba kwangu, niliwahi kupitia changamoto nyingi kuhusiana na masuala ya management. Unakuta mtu anakuja kabisa, Rachel, nataka niwe na nini, niwe manager wako 1 2 3. Tunapanga mikataba, tunaanza kazi. Baada ya mwezi, kwanza mwezi ni, yani mwezi ni siku nyingi sana. Baada ya kama wiki ngapi ngapi unakuta anaanza kunitokea, Rachel, mimi nakupenda. Sasa unakuta mimi nimekuja kwako kwa sababu ya yani kikazi zaidi sana. Sasa tukianza tukiweka mapenzi mbele, tunapendana. Siku tutakwazana, tutakosa hata kutuma hela ya mimi kufanya kazi.
Yeah. Au sio?
Ya unakuta na
Kwa hiyo anaingiza kwanza mahusiano.
ya anaingiza gia, tumeshakuwa vizuri, mikataba tumeshapeana, nimeshatuma hela, nimeshatoa nyimbo kama ngapi, anaingiza hayo mambo. Sasa najikuta nachoka. Tena mwingine anakuja namkubalia. Tena baada ya miezi mingapi Rachel, najua mimi nikajikuta tu nimeboeka, yani nikajikuta hapana, sio kushindwa kujizuia, nilijizuia.
Nashindwa kujizuia. Wanaume tunashindwa kujizuia.
Ya nikajikuta nimeboeka na ndivyo nilivyoachaga kuimba.
Bora nikwambie ukweli.
Nikaamua tu niache tu. Maana kila ambaye nitakayempata labda kidogo nipate wanawake. Sasa kuwapata hao wanawake mameneja ni vigumu sana, kipengele.
Kipengele kidogo.
Lazima upate mwanaume. Na ukipata mwanaume sasa kama kuna mwanaume ambaye alikuwa manager wangu afu akaanza kunitokea kuniambia tu kwamba Rachel mimi nakupenda.
Au sio?
Sidhani. Kama wapo ni wachache naweza nikawahesabu.
Yeah.
1 2 naweza nikawahesabu.
Yeah.
Ya kwa hiyo nikajikuta hicho kilikuwa ni kipengele, nikaamua tu kuachana na hiyo kazi.
Yeah.
Nikaona labda sio riziki yangu, basi mimi nitulie tu nikuze watoto, nikiwa napata issue zile za ndio nini wanaitaga nini? Collab, ya nitakuwa naenda vitu kama na hivyo.
Yeah. Yeah. Labda Rechopia iliwahi kutokea kama kwa wanaume wangapi hivi?
Mimi yani mpaka hapa nimefikia, mpaka nimeamua kuachana management ni wengi sana.
Yeah.
Yaani sidangani tu ni wengi, na wenyewe hivi ninavyosema hapo wanajijua. Mimi kabisa niliwahi kumtokea Rechopia. Hivi na wenyewe wakiangalia watakuwa wanajisuta kwenye mioyo yao. Yeah.
Niliwahi kumtongoza na akanipiga red card.
Vitu kama na hivyo.
Ulikuwa unawapiga red card?
Sasa ndio nakubali wakati mimi na mtu wangu, hiyo ipo. Si itakuwa ni umalaya huo sasa.
Au sio?
Utakuwa ni umalaya.
Eti nampenda sana mume wangu.
Nampenda sana baba watoto wangu, hivyo vitu kama na hivyo.
Au sio? Yeah. Labda kwa Majunior, ushauri kidogo kwa mabimdada ambao wanatoka na mameneja zao.
Sina ushauri wowote.
Labda waambie neno lolote kwa mabimdada ambao yani, au kwa watu ambao waga wanatamani kufanya yani kazi na mahusiano.
Kwa hapo mimi sio sana kuhusiana na kazi na meneja. Kuhusu kazi na meneja. Kwa hiyo sijui kama ninaweza nikawashauri nini.
Maana sijui faida zake na hasara zake sizijui. Yeah.
Okay. Yeah, labda Rechopia upande kwa namna hiyo au kwa swala hilo, unaweza kuambia nini mameneja na wasanii wa kike?
Hawa meneja waache, yani waache mambo kama na hayo. Yaani mimi nakwambia ukiona kuna mwanamke ambaye anaimba hapa nyumbani kwetu na ana meneja wa kiume, yani anaimba tu mwanamke mwenyewe. Hata hizi kundi za wanawake ambazo unakuta mimi hata kwenye makundi, haya makundi unakuta nipo wanaume watatu mwanamke mimi mmoja. Yaani ilikuwa ni sharti tu manager lazima nitokee kimahusiano. Kila kundi niliokuwa naingia tu kwamba tunaingia wanaume ni watatu mwanamke ni mimi mmoja. Yaani ilikuwa ni sharti mpaka lazima manager nitokee kimahusiano.
Meneja.
Vitu kama na hivyo. Kwa hiyo niombe wa manager waache, yaani waache vitu kama na hivyo jamani. Wanawake ni wengi sana, sio mpaka hata yeye ambaye anaimba kwenye nani yako. Maana siku mtakwazana, utashindwa hata kumtumia hela kwenda kufanya shopping ya kuingia nayo location, utashindwa.
Okay.
Unaona, utashindwa, unakuta unakuja kushindwa, yaani unaweka sasa mapenzi mbele, unashindwa kuelewa vitu kama na hivyo.
Kuliko ni kazi.
Kwa hiyo hata kama natongozana sijakataa, manager wanapenda, hata mimi nikatokea nikampenda, lakini isiwe sana, isiwe sana, manager waache mambo kama na isiwe sana.
Yeah, sio sana.
Maana ni kuharibu kazi ya kazi kwanza.
Yeah. Yeah. Na kwa Majuni tunaona pale kwenye lebo ya Kirubi Soshi pale kuna mbuzi CEO ambaye tena ni kama bosi kwa Dogo Zuu. Unahisi kitu kama hicho kisha kutokea pale?
Sijui.
Haujui.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Lakini kwa mtazamo unavyomwonaga mbuzi pale Baba Junior, au sio? Na Dogo Zuu, unaonaje zile nyendo zile?
Si ni mtu na bosi wake.
Wakitoka wanaenda Burundi pamoja,
Hiyo ni kawaida kwa sababu ni kazi.
au sio?
Yeah.
Wakitoka wanaenda Kongo pamoja, wao wawili tu,
Wanaenda kikazi.
au sio?
Yeah.
Awisi kule kikazi pia kuna mambo fulani fulani pale.
Hayo yanawahusu wao wenyewe, mimi si hayanihusu.
Kuhusu.
Yeah.
Yeah. Na tungependa kuelewa kitu kimoja kuhusiana na Rechopia, au sio mamangu? Ya, ni vitu gani utabadilika baada ya kufika USA?
Ambapo nadhani nikabadilika kidogo ni kuposti sana.
Posti sana.
Ndio nionekane Recho kabisa.
Akiola.
Yani ashiola ya unakuta sawa nilikuwa na posti hapa lakini ndio kule naonekana na yani kila nitakapoenda na posti niwe nakula hichi na vitu kama yani kile kitu kuposti. Ya kuposti posti ovyo ovyo. Nitabadilika kwa hicho. Ya nitaishi tu maisha ya kawaida, nikijisikia nimepata kapicha kazuri na posti naonesha watu nini. Vitu kama na hivyo, ikiwezekana kidogo mazingira nataka nioneshe watu nitawaonesha, lakini ile ya kuposti ndio nimekataa.
Nikataa sana. Ya, labda watu wachukulie Recho akifika Marekani atakuwa ni mtu aina gani?
Recho nitakuwa kama Recho nilivyo tu hapa. Mimi waga na moyo kama wewe unavyoniona hapa.
Wa kutoa.
Kutoa, mcheshi sana, kucheka sana na watu, waga sipendi mtu anikwaze, maana mimi nikikwazika waga naanza kulia.
Yeah.
Ndio kawaida yetu si.
Kama yeye tunakumbuka.
Ya mimi yani mtu ukinikwaza mimi waga siwezi kuongea tena, yani mtu ukinikwaza nijibizane na mtu hata wewe mwanamke mwenzangu siwezagi, mimi naanzaga kulia.
Ujibizane naye. Utalia kidogo tu.
Ya naliaga tu na yeye najikuta nalia, nimechoka, nimeshindwa. Vitu kama na hivyo kwa ndo ambavyo ndo uruka yangu hiyo kwa hivyo yani.
Au sio? Yeah. Na waambie mashabiki lolote kuhusiana na Recho akifika Marekani.
Nawapenda sana, cha kwanza mashabiki, cha pili Recho nikifika Marekani nitakuwa Recho kama Recho, sitobadilika, ni Recho huyu hapa kambini. Ndio Recho Marekani, japo kuwa kweli siwezi nikajipangia mambo ya hapo mbeleni yaani hayajuae ni Mungu, lakini lazima pia na mimi niwe na kitu moyoni, najua eti mimi nikifika nitakuwa hivi, japokuwa naweza kapanguka, lakini najua kwanza mimi nimejiwekea kitu, nikifika nitakuwa hivi, mstaarabu kama nilivyokuwa hapa, mcheshi.
Yeah. Wa kutoa sana.
Una kazi hapo kutoa sana, nitakuwa natoa sana, kutoa tu nitakuwa natoa sana.
Au sio?
Yeah, vitu kama na hivyo.
Nakubali sana. Yeah. Labda Recho, mwambie chochote jirani Mama Junior.
Nampenda sana na nitamkumbuka sana. Naomba tu Mungu awe mbaki zaidi, nimeshaenda kama nitakuwa hata kamia nitatuma.
Au sio?
Lakini ikisema tu kama ndo bado nimeenda na unasikia kwa amejifungua, nitahuzunika sana, lakini nitafurahia kuona mtoto, hata poda nitamtumia mtoto.
Au sio?
Yeah, hata 500, si 500 poda na 500 ndugu yangu.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Na Mama Junior, mwambie lolote jirani Recho pia.
Yeah, cha kumwambia Nampenda na namtakia safari njema. Yaani aendako asahau watu. Unajua watu wakifika kule unajua wanawasahau watu yani.
Yeah.
Asisahau sana watu wake wa karibu yani ndo cha msingi ambacho nitamwomba.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Thomas Kambi aka 4G, na leo nilikuwa na Rechopia pamoja na Ray Kimodo, Mama Junior huyu hapa, au sio? Mama Prosper. Bianza kamera, niko na mwanangu picha ni kubwa la madui. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.